Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, siku ya Jumapili, siku ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Imeandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari wa 6, hayupo hapa, amefufuka. Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Na tuombe. Twakushukuru Bwana, twakuinua mwaminifu, twalibariki jina lako lipitalo majina yote, wala hakuna jina jingine mfano wa jina lako. Jina lako ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Sante Bwana kwa ajili ya neema yako. Sante Kristo kwa ajili ya upendo wako. Tunakumbuka jinsi ambavyo kaburi halikuweza kukushika, jiwe kubwa lililowekwa halikuweza kukushika, maskari waliowekwa hawakuweza kukushika. Imeandikwa, jiwe lilivingirishwa mbali, maskari wakawa kama wafu. Bwana ukatoka, ukatoka kaburini, ukaondoka, umefufuka. Twakubariki kwa ajili ya siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, ujumbe wetu siku ya leo, siku ya Pasaka, una kichwa kinasema hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa. Maneno haya yalisemwa na malaika, yeye ambaye alikuwa ameketi mahali pale wanawake walipokuja kutaka kupaka mafuta mwili wa Yesu, wakawa wanashangaa, wanaona mtu waliyekuwa wakizani ni mtunza bustani, kumbe ni malaika wa Bwana. Wakamuuliza, yuko wapi Bwana wetu? Maana hatumuoni. Ndipo malaika akawajibu, hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Yakumbukeni maneno aliyowaambia alipokuwa yungali nanyi pale Galilaya. Yeye alisema ya kwamba ninao uwezo wa kulivunja hekalu na nikalijenga kwa siku tatu. Akasema ninao uhai wa kutoa uhai wangu na kisha kuutwaa. Ndugu yangu mpendwa unanisikiliza, habari njema za Yesu zinakamilishwa na habari za kufufuka. Huyu ndiye peke yake aliyefufuka. Mitume wengine wote wamebaki kaburini, na Mungu ni mwaminifu, akaamua kujitenganisha na mitume wengine, maana wote wamebaki kaburini, na waliotunga vitabu hawakuweza hata kubadilisha ili ifanane na Yesu. Hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu. Alitoka kaburini, alitoka kaburini, alishinda mauti, alitoka, hayupo hapa, amefufuka. Ninayo habari njema kwako wewe unanisikiliza. Ukiliamini neno hili na ukamwamini Yesu Kristo, utaondoka katika mateso ulio nayo, utaondoka mahali ulipo. Watu watakapokuja kuuliza yuko wapi yule mgonjwa aliyekuwa amelala kwenye wodi namba fulani, watasema hayupo hapa, ameondoka, maana Yesu amemponya, ni mzima. Mtafuteni kwenye kazi yake, mtafuteni kwenye duka lake. Watasema yuko wapi yule mama aliyekuwa akiumwa BP? Yuko wapi yule mama aliyekuwa akiumwa saratani? Yuko wapi yule baba aliyekiteseka na ugonjwa wa Watasema hayuko hapa, amefufuka. Siku ya leo ni siku ya kufufuka. Fufuka. Unapofanya dhambi umekufa, umekufa. Imeandikwa katika Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 6, anasema mtu asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Mtu asiyejizuia nafsi yake, mtu ambaye hawezi kuzuia ujana wake, anajua hajaoa, hajaolewa, hawezi kuizuia nafsi yake asizini. Huyu mtu amekufa ingawa yu hai. Mtu ambaye anafahamu Bwana hataki tulewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali tujazwe Roho Mtakatifu, lakini yeye anakunywa pombe, anakunywa bia, anauza bia. Huyu mtu amekufa ingawa yu hai. Mtu anayevuta sigara ingawa anajua imeandikwa ni hatari kwa afya yako, mtu huyu amekufa ingawa yu hai. Mtu ambaye anapokea rushwa japo imeandikwa rushwa hupofusha macho ya watu, mtu huyu amekufa ingawa yu hai. Mtu ambaye anaiacha familia yake, anakwenda nje ya ndoa, anafuata mchepuko, mtu huyu amekufa ingawa yu hai. Ndiyo maana Yesu alikuja akafa, leo amefufuka. Anataka afufuke na maisha yako, afufuke na ndoa yako inayokufa, afufuke na maisha yako yanayooza kwenye uasherati, aondoe mateso ulionayo, aondoe ulevi ulionao, akupe jina lipya. Watakaposema tunamtafuta yule dada aliyekuwa jamvi la wageni, wanasema hayuko hapa, ameokolewa, sasa ni mwimbisha mapambio, sasa ni praise team, sasa ni muhubiri, sasa ni mwinjilisti. Hayuko hapa, hayuko hapa. Usikae kaburini, kwenye kaburi la dhambi, kwenye kaburi la magonjwa, kwenye kaburi la mateso. Ondoka, ondoka, hayuko hapa. Aliyekuwa analima vibarua hayuko hapa, ameondoka, sasa amebarikiwa na Bwana. Hayuko hapa. Aliyekuwa na miaka 38 amekaa nyumbani hajaolewa, hayuko hapa, amefufuka na Bwana, amefufuka na Bwana, hayuko hapa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa hana kazi hayuko hapa, tayari amebarikiwa, amepata kazi. Pasaka hii Bwana afufuke na maisha yako yaliyokuwa katika hali ya kufa. Mtu ambaye ulikuwa unashindwa kuomba, hauna muda wa ibada, umeremewa na maisha ya dunia, hauna muda wa kumtafuta Mungu, roho yako inashimia. Siku ya leo Bwana afufue moyo wako na hali yako iliyo katika hali ya kufa. Bwana akupe uhai mpya tena, uinuke kwa jina la Yesu. Baada ya Pasaka hii uinuke, umtumikie Bwana kwa nguvu zako, kwa uweza wako, kwa akili zako, kwa ufahamu wako. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Inuka utumike, inuka umtumikie Bwana, yeye hatakuacha. Baba na mama anaweza kukuacha, mke wako anaweza kukuacha, mume wako anaweza kukuacha, lakini yeye Bwana hawezi kukuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akutunze mpendwa wangu, uondoke katika hali uliyokuwa nayo, uende katika hali nyingine. Watakapokuja kwenye kaburi ulilokuwa umelazwa, waambiwe hayupo hapa, hayupo hapa, kwa jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa leo, kataa kuendelea kwa mgonjwa, weka mkono wako kichwani leo, Bwana afufuke na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila namna ya udhaifu, namna yoyote ya ugonjwa. Magonjwa yote mna majina, lakini liko jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru, ewe tabu, ewe ugonjwa, toweka, ondoka. Imeandikwa kwa jina la Yesu kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Ewe magonjwa, piga magoti na utoke, piga magoti na utoke, mwache huru kwa jina la Yesu. Ninamficha mikononi mwako Bwana. Msikilizaji wangu huyu umbariki na kumlinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na yatia muhuri maneno haya yote. Amen. Ndugu yangu mpendwa, Mungu wa mbinguni akubariki.
Baraka za Mungu za mwezi wa 4 ziende pamoja na wewe. Nguvu za Mungu na uweza wake uende pamoja na wewe. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili yako. Furahi pamoja na Bwana aliyefufuka. Enenda zako wala usitende dhambi tena, na nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana Mungu wetu ni moto ulao. Nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, ni mimi ndugu yako mwinjilisti Katana. Barikiwa. Amen.